Our students have died, over 40 of them. There are very many unanswered questions that I need government to answer today. We have thousands of UPDF officers in DRC Congo in the name of securing Uganda. Just last week, our neighbors were attacked and many people were killed. The security here told us not to fear that because the border is secured. We have very many security detaches across the border of Uganda and DRC. I'm surprised that our students have been killed. Where was this security when these killers came to Uganda? Where was the security? They have to tell us how our people have been killed. Why have they been killed, our students?
The first thing they did when they entered in the school, they asked for food and money. They met Mrs. Director in his room. They were like, "Do you have a phone?" She said, "Yes, you bring that phone. Do you have money?" She said, "No." "Do you have food?" Then the lady took them to the store and they took our 3.5 sacks of posho, then a half sack of beans, of sugar. Now, after they've taken that, they were like, for us, our law in our religion, we don't kill ladies who are breastfeeding. And that's how my boss's lady survived. So they chased her out of the room. After chasing her out of the room, they burnt, as you're seeing how the room is. They burnt the room. She's there. She left with her 3 children. But each and everything of ours is being burnt. Let it be knickers, sandals, documents, more especially my documents have been burnt.
Kuona hii ni damu ya nani na mtoto ya nani. Kuna maiti ingine iko hospitali ambayo inaonekana vizuri, tunatambua. Hizo zitafanya nini? Zitabaki. Tutakuja pata muda RDC atazungumza, atawapa wenyewe watafanya nini? Watazika. President iko kutuma minister moja anaenda kuja na usaidizi, sijui usaidizi aina gani, lakini sasa hivi helicopter ya president inakuja kuleta usaidizi. Tunaelewana? So mtusaidie, mkae pembeni ya barabara, kuna wakubwa ya jeshi wengi wanakuja. So kama mnasimama, mimi nimesema jeshi wasiwafukuze, lakini mkae wapi? Pembeni ya barabara watu. Okay. Mnawacha barabara, gari inapita vizuri. So tusubiri tu muda ikifike tu kuhakikisha wanakuja wanafunga mlango ya vijana. Watoto wa vijana walijaribu sana kupigana, lakini nguvu ikawashinda, yani walikuwa wamewakisha mattress na moto. Kwa wasichana walikuta mlango iko wazi, ndio kuuaua na kukatakata. So ilikuwa ngumu, wamechukua wengine wachache. Lakini chenye nataka kuambia kila mtu akuwe macho. RDC amesema government ya Uganda na Congo inatengeneza barabara kutoka Kasindi hadi wapi? Beni. Ili nyinyi mfanye nini? Biashara. Tunaelewana? Kama kuna mtu ambao hamuelewi ameonekana, huyo mtu ashikwe. Na naomba sana tafuteni wa vijana gani ambao walielekeza ADF kuja hapa.
Kabisa.
Walitoka kule Kasindi Port, walikuja hapa polepole usiku wakalala siku mbili, ndio wakakuja kuchoma choma watu. Walitaka kuchoma magari, sasa ndio kurudi kwa nini? Kwa shule. So kila mtu kuwa alert. Kama naona mtu ambaye hapana elewa, kamata. Sio kwamba tunaenda kumfunga. Kamata tu, sema LCE mtu hapana eleweka. Ni kibaya sana, mtusemee makosa imetokea kwa watoto wetu kufa. Amani ilikuwa iko mingi. Mimi sikae hapa, mimi nakaa Kongo. Muda yangu yote niko Kongo. Lakini kuona kwamba hiki tumekuja tena imefanyika kwangu nyumbani na ni kitu ya aibu sana. Lakini vile aibu inatoka na kwa mimi na nyinyi yote. Kwa nini mnanyamaza hapa nazungumza? Wako wengine wanasema hii ni watoto yetu. Sasa hivi tumetuma ndege kila sehemu inaenda kuwatafuta. Ndege tayari zimefika. Tunataka kwanza kama inawezekana tuokoe wale ambao wameshikwa, ambao wameenda nao. Kama unaweza kuokolewa sawa. Alafu maiti hizi zenye ziko hapa tunaenda kutoa ile ingine ambayo imechomeka mbaya sana, tutachukua Fort Portal kwa sehemu ambayo kuna fridge.
Wano Mpondwe teri bulungi kati ku lwasonga ngu ekiro baataasinze essomero lino Mpondwe Lhubiriha Secondary School, nibata abaana awo naawo nga nibata abaana 22, naye abalala nibabasulamu bomu 17.
Abo nabo nibafa. Mu community nibata abantu babiri, so bamu wamu kati enamba ey'abafudde yatuuse ku 41, 41. Naye tuli wano na security waffe, UPDF yaffe, poliisi, balongoosa, babuliriza, banoonyereza kiki ekyokukola. Naye essaawa eno mu area community nungi, tewaliwo kizibu, rebels tebalimu, naye abantu baze wano okulamaga babagambye tetunaba kukikakasa, naye ababadde balaba bagambye ngu baliwo abalala ababagenze nabo, naye namba tenaba okumanywa kati simanyi oba namba exactly how many, but they are say, here says from those people who are here ngu baliwo ababa babatuute, tetumanye. Tugenda kubala bameka bali mu ssomero, bameka bafudde, bameka baliwo. Kati waliwo bana abali live with us here, abasigadde only four, abalala tetumanye. Out of the 54 who were in boarding, six are in the hospital, abo bababadde balina injuries. Kati tugenda kugaatako ezo enamba nga tulaba bameka ababuuze.
Ambao RDC amezungumza ni kwamba hao wajambazi walikuja walilala hapa katika nyinyi watu ya hapa. Mtoto ya hapa ndiye aliwaelekeza wakakuja. Walipokuja walilala humu, wakakula chakula, mtoto akakuja akaonyesha sehemu shule hii iko. Huyo kijana iko umumu. Alipoonyesha shule yeye akaenda.
Alawa Kibalo, Alawa Kibalo. N'olwekyo tuli mu ntiisa y'amaanyi nnyo, era situmanyi ngeri gye tugenda kubeera nga tuyambibwa, kubanga kirabika abantu abo bali muno muffe ffennyini ffennyini, batambula nga bajja baketta, bajja balaba ki ekigenda mu maaso. So n'olwekyo tusaba obuyambi bw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Tuli wano ffe ng'abatuuze ab'okumpi wano, era tukitidde nnyo nnyo okutwalira awamu. Ekintu kino kyantiisa. So amannya gange nze Richard Ddumba, wano ku border e Mpondwe e Kasese. Mwebale nnyo.
Nimekaa chini na waomba mtueleze hao watu ambao wanafanya madhambi, kwa sababu mnawajua. Narudia kueleza, mtu anakaa anapika chakula, anaweka mkeka, analala. Wao watu hawakukuja jana, walikuwa na sisi wapi? Hapa. Umesikia?
Ndio.
Sasa sitaki kusikia politiki ndani ya hii. Unajua wenye politiki wa hapa wataanza wakuja waanza kusema mambo yao ya uongo.
RDC amezungumza ni kwamba hao wajambazi walikuja walilala hapa katika nyinyi watu ya hapa. Mtoto ya hapa ndiye aliwaelekeza wakakuja. Walipokuja walilala humu, wakakula chakula, mtoto akakuja akaonyesha sehemu shule hii iko. Huyo kijana iko umumu. Alipoonyesha shule yeye akaenda.